Sasa ni rasmi, ofisi mpya ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Newala iliyopo hapa mkoani Mtwara imezinduliwa rasmi na katibu wa idara ya organization taifa ndugu Haji Usigavu. Ofisi hiyo hapo awali ilikuwa chakavu, hali ambayo ilipelekea kuwa na muonekano tofauti na ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Newala Jabiri Mtanda hapa anazungumzia juu ya changamoto alizokutana nazo juu ya ofisi hiyo ya zamani, huku akitoa pongezi kwa wanachama wote na wadau waliojitokeza kwenye ujenzi wa ofisi hiyo.
Sitakuwa na neno sababu ile taarifa imeeleza kila kitu. Labda niongezee tu kwamba Chama cha Mapinduzi na chama chochote duniani, wanayetakiwa kukichangia chama kile ni wanachama wenyewe. Hakuna chama ambacho kina mitaji zaidi ya wanachama wenyewe. Mmeelezwa hapa kwamba ofisi hii ilijengwa tangia mwaka 1965. Takriban ukipiga hesabu ilikuwa na miaka 60 mpaka leo tunapozungumza. Ilikuwa haijafanyiwa ukarabati mkubwa. Wakati mwingine mvua ikinyesha, nilikuwa nawahurumia watendaji wangu wanahamisha mameza na mafaili. Lakini leo baada ya wadau wetu ikafikia hatua hii, watu wa kwanza ambao natakiwa niwapongeze ni kamati ya siasa. Sio jambo dogo kufikia uamuzi huu ambao kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya kufikia mpaka tukafikia kuwapata wadau wakatukamilishia hii ofisi, na leo inaonekana kama ilivyo. Lakini pia niwashukuru wabunge wetu wote wawili wa majimbo ya Newala mjini na Newala vijijini. Hili walilivalia njuga. Unajua, tunapokuwa kwenye kamati ya siasa, sisi kamati yetu ya siasa tuna mkongwe ambayo tunamtumia katika kutushauri mambo mengi, na ukitaka upate faida duniani ni lazima watumie wazee uweze kupata busara zao.
Lakini pia katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa huu wa Mtwara ndugu Juma na Mkoveka amepata nafasi pia kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi, na hapa ametoa mrejesho wa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika hapa nchini kwa mwaka 2024.
Ndiye katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mtwara. Ndugu mgeni rasmi, ninazo salamu kutoka Chama cha Mapinduzi, na salamu hizi ndugu mgeni rasmi, naomba uzibebe ukamwakilishie katibu mkuu wa chama ili na yeye aweze kumfikishia mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM hoye! Ndugu mgeni rasmi, sisi katika mkoa huu wa Mtwara tumejipambanua na tutahakikisha katika uchaguzi huu mkuu wa madiwani, rais na wabunge tunashinda kwa kishindo. Na katika hili, mwaka jana tarehe 27 Novemba tulifanya uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini pia katika eneo hili tulilopo tunavyo vijiji 155, lakini pia tunavyo vitongoji 456 na mitaa 11. Nichukue fursa hii nikujulishe kwamba mitaa yote, vitongoji vyote CCM ilishinda kwa kishindo. Na kwa sababu wana CCM wa Newala na Mtwara tumeamua kutekeleza kwa vitendo ibara ya tano ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inaeleza madhumuni na malengo makubwa ya kuanzishwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ya kuhakikisha tunashinda katika chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na baadaye uchaguzi mkuu.
Tunakuhakikishia uchaguzi huu unaokuja katika mkoa mzima huu wa Mtwara tutashinda kwa kishindo. Lakini pia naomba tutambue kazi kubwa inayofanywa na wawakilishi wetu katika vyombo vya dola. Kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara tunatambua kazi inayofanywa na waheshimiwa madiwani wote wa kata 191 pamoja na wale viti maalum, wanafanya kazi nzuri na kazi yao sisi kama chama mkoa tunaitambua.
Na sasa tukamsikilize mgeni rasmi ndugu Haji Gavu. Kwanza anatoa pongezi kwa wanachama na wadau walioshiriki kukamilisha kwa ujenzi huu wa ofisi mpya ya Chama cha Mapinduzi wilaya hiyo ya Newala.
Kufanya kazi hii ya kulizindua jengo letu la ofisi ikiwa ni kuendana na hadhi na shamra shamra za chama chetu cha Mapinduzi kutimiza miaka 48. Kwa hiyo kwenye salamu zake Dr. Nchimbi ametuasa kwamba tuchukue ujenzi wa jengo hili, ukarabati uliofanyika kama sehemu ya jukumu kwetu sisi wanachama wa CCM wa wilaya ya Newala kuchukua jengo hili kwa madhumuni ya kulitunza, kuliendeleza ili kujenga heshima ya chama chetu kufanya kazi katika ofisi yenye hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kipekee nichukue nafasi hii kukupongezeni kwa dhati kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi kuja kwenye jambo hili, jambo la ofisi yenu, ofisi ya chama chenu itakayotoa huduma kwa jamii na watoto wenu. Lakini sio tu kwamba mmekuja kwenye mkutano huu mkiwa mna hamasa, mna bashasha, wenye furaha. Na bila shaka furaha hii inatokana na miongozo, maelekezo na uongozi thabiti wa chama chetu katika wilaya ya Newala. Mwenyekiti, hongera sana. Mwenyekiti, hongera kwa kukilea chama chetu na kukiendeleza chama chetu katika misingi ya kuanzishwa chama chenyewe. Chama chetu kimeanzishwa kwa misingi ya kuendeleza huduma kwa watu. Chama chetu kimeanzishwa kwa misingi ya kugomboa na kupunguza changamoto za watu.
Lakini pia amezungumzia suala zima la kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, ambapo amesisitiza kila mwanachama mwenye sifa muda ukifika anaruhusiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya ubunge au udiwani.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa kuwa ni mwaka wa uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kitaruhusu kila mwenye nia, kila mwenye dhamira na mwenye kusudio la kugombea nafasi ya uongozi kwa nafasi yoyote ile isipokuwa zile mbili ambazo wagombea wake tayari wameshapatikana, nafasi hizo ziko huru kwa kila mmoja kuweka nia yake. Hakuna katazo la nafasi yoyote ya ubunge kusema kwamba ubunge huu mwenyewe kipenda, hakuna mwingine wa kugombea. Hakuna jambo hilo kwenye chama chetu. Hakuna katazo la nafasi yoyote ya udiwani kwenye chama chetu kwamba nafasi hii ya udiwani mwenyewe kipenda, waliobaki nyote ni marufuku kugombea nafasi hiyo. Hapana. Kila nafasi iwe ya ubunge, iwe udiwani, uwe uwakilishi, wakati ukifika, filimbi ikipulizwa, kila mwanachama mwenye sifa ya kugombea kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu, mtu huyo ataruhusiwa kwenda kuchukua fomu na kuomba uongozi ndani ya chama chetu. Ninachowasihi wale wenye dhamira na nia hiyo, kuweka nia sio dhambi wala sio kosa. Ukianza vurugu mapema la kuanza kufanya kampeni za kupita, ukaomba kura, ukawagawa, ukawababaisha, ukawazungusha viongozi wetu, watendaji wetu, wanachama wetu, Wewe tutahangaika nao. Ukiwa mtulivu, umeweka dhamira yako kwenye moyo kwamba una dhamira ya kugombea, nia yako unayo mwenyewe kwenye moyo, wakati ukifika, nenda kachukue fomu, subirishia uteuzi wa majina matatu, jina lako likirudi, utakwenda kuwaomba ridhaa wanachama wenzako, na kwa sababu wanakuamini, wanakujua, wanakutumainia, wanakupenda, watakuwa na sisi tutakupa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama chetu ili uende ukasimame utuletee ushindi.
Kutokea hapa wilaya hii ya Newala iliyopo hapa mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Faruku Mwanaongonyani na hii ni Faruku Online TV.